Ilitoka huko.
Tuelekee Pwani. Wazee wa kaya ya Mijikenda pamoja na baraza la mawakili katika eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, wamejitokeza kupinga vikali pendekezo la uchimbaji wa madini katika eneo la Moi, wadi ya Sabaki, kaunti hiyo. Kulingana na katibu wa muungano wa Madka Joseph Karisa Mwarandu, jamii ya eneo hilo haijahusishwa kikamilifu kuhusu uchimbaji huo wa madini. Mwarandu ameelezea kusikitishwa na hatua ya baadhi ya viongozi kutumia njia ya ulaghai katika kukusanya maoni ya wananchi kuhusu utekelezwaji wa mradi huo wa uchimbaji madini. Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo wakiongozwa na Sidi Charo wameisuta vikali serikali ya kaunti ya Kilifi kwa madai ya kuwanyanyasa kuhusu suala hilo la madini ya Sabaki, huku wakiapa kuelekea mahakamani ili kupinga mradi huo.
Hili eneo la mradi liko mkabala na sehemu ambayo inaitwa Sabaki Kibokoni Baharini Squatter Settlement Scheme ambayo matokeo yake hayajajulikana. Wananchi wangali wanasubiri title deeds. Fate ya kuhusu umiliki wa ardhi wa ile eneo ambalo wananchi wanakaa na wanasubiri hati miliki haijajulikana, na upana wa hili eneo ambalo linadaiwa kuwa na madini hatujajua.
Sasa hivi viongozi fulani fulani wanapita huko kwa watu mmoja mmoja wakichukua saini zao wakisema kwamba wamekubali, na hiyo labda itatumika kama public participation, lakini sisi tunasema kipimo hicho hakifai, na wale wanaofanya hivyo ni watu ambao wanastahili kulinda haki za wananchi wa hapa.
Watolewe kwa sababu ameishi hapa miaka enda miaka rudi. Compensation yao ama compensation yao imepangwa kinamna gani? Tunataka kujua yule ambaye anakuja kuchimba madini ni nani na faida ya wananchi hapa itakuwa namna gani?
Mining iliyoko hapa haina haraka, stock iko ndani ya ardhi, usiharakishe. Before public participation, kuna awareness, elimu, kuelewa madini haya faida yake nini, hasara yake faida yake nini, mazingira yanachafuliwa kiasi gani.
Ilikuwa ni furaha kwa